E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake Latiffah. Tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake Latiffah katika kipicha fulani hivi amazing kwelikweli, wamependeza bwana. Mtu na mtoto wake huyo. Mtu na mtoto wake. Zari the Boss Lady anakapenda sana Katifa kwa sababu ni kajanja janja sana, kanapenda sana kamera. So Zari the Boss Lady pia na yeye tunafahamu umaarufu wake na nini, upo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo akipata support kama hivi, manake mambo yanakuwa bam bam. Akipata support kama hivi, kila kitu kinakuwa shwari kabisa. So ya, kuna picha fulani hapa bwana imeweza kupostiwa hapa. Naona bwana Zari the Boss Lady akiwa na mtoto wake Tiffah wapo kwenye ile Brabus au G-Wagon ile. Sasa hapa kuna page moja udaku bwana nimeweza kuposti picha alafu nakuja kusema kwamba Katifa ni kazuri kweli kweli. Anasema kama nawaona watu watakavyomnyemelea kakikua. Kuna watu baadhi ya sasa hivi wameshaanza kusema kwamba mimi bwana nakuletea posta za Boss Lady. Tiffah bwana nataka akikua mimi bwana nije nimuoe. Watu kama hao wapo, akili za Watanzania mimi nazijua bwana. Wakosekani. Ukipita kwenye comment utakuta watu wanasema bwana mimi Zari the Boss Lady bwana Tiffah huyo sijui nini, kwa sababu wanajua mama tajiri, baba tajiri. Kwa hiyo mtu akishajichomeka pale maana yake ni full kuenjoy tu, ni full kuenjoy kweli kweli, kwa sababu pesa zinakuwa yani hamna shida ambayo itawakumba alafu waache kusaidiwa. Kwa hiyo watasaidiwa pale ambapo wanakuwa wanapata shida na nini. So yeah, na ni kitu kizuri by the way kuoa kwenye familia ambayo kidogo inajiweza. Kama wewe unahisi kwamba ni mzembe mzembe kufanya kazi, lakini kama wewe unaweza kupambana kufanya kazi, manake hauwezi ukaoa ukategemea kubebwa na ukwe, yani kubebwa ukweni, kwa sababu kuna kuchekwa na nini na vitu kama hivyo, au sio? Sasa hapa comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba wacha kuangia watoto wa watu bwana. Wacha kuangia watoto wa watu. Huyu akaja akasema kwamba sijawangia, ila nimesema kwamba kikua kama nawaona watu watakavyoanza kumnyemelea kwa udi na uvumba. Mimi kuna rafiki yangu mmoja hivi anasema kwamba da, yani mimi Katifa kakisha kuwaka, yani lazima tu nitatoka nako aka ili niweze kuvuna pesa za Simba. So unajua tena ndo roho ya Diamond Platnumz, kwa kisha kanyaka mambo yanakuwa shwari. Wabongo akili zao ni hatari. Kwa sababu kwamba Mungu anakuona sasa hivi tu jamani, mmeshaanza kumuona mtoto kwenye hayo mambo. Huyu akaja akasema jamani, bado ni mdogo, bado ni mdogo. Lakini watu wanasema kwamba kuna wengine, we kipindi bado unaona embe ni dogo, wengine wanalia na nini na chumvi. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli mimi nampenda Tiffah. Huyu akaja akasema kwamba huyu mtoto anafanana sana na babake. Ya mwenyewe jana niweza kukuletea story, kuna kijivideo fulani hivi ambacho waliweza kuposti, alafu Tiffah akawa anaulizwa kwamba hivyo unafanana na nani? Alafu Tiffah akawa anasema kwamba mimi nafanana sana na babangu. Nafanana kweli na babangu. Watu wanasema kwamba katika watoto wa Zari the Boss Lady, wale wa Diamond Platnumz, Nillan ndo waga yuko busy busy, yani hata hamkumbuki Diamond Platnumz, lakini Tiffah mara zote utamsikia anasema amemisi sana babake na nini. Hata kipindi anatoka hapa walipokuwa wamekuja kula Idi, kipindi anarudi South Africa, tuliona Tiffah ambavyo alilia kweli kweli, mwaga machozi kweli kweli na nini, unajua zile. Mtoto anampenda sana babake. Huyu akaja akasema kwamba mbona jamani Nillan wage yuko busy tu na mambo yake kwa sababu hapendi makamera. By the way, Zari Boss Lady kwenye akaunti yake Instagram anasema kwamba jamani fanyeni kazi. Jamani fanyeni kazi. Msizanie kwamba mafanikio yanakuja bila kufanya kazi. Kila mtu anatakiwa afanye kazi. Kama huyu hapa anasema hivi, Nillan amefanana na nani jamani? Hivi Nillan amefanana na NJ eh? Huyu akaja akasema kwamba kafanana na dadake Tiffah, sio NJ. So huyu hapa anasema kwamba Nillan kafanana na Tiffah na sio NJ. Huyu akaja akasema kwamba huyu sawa, ila yule mwingine je, inakuwaje? Watanzania. So hapa naona wanataka kuibua mada mpya. Wanasema kwamba Tiffah ni kweli anafanana na Diamond Platnumz, vipi kuhusiana na Nillan? Kuna kistori fulani hivi ambacho waga napenda kukirudia rudia sana. Walisemaga kuna kipindi kwamba kipindi kile ambapo wamekorofishana korofishana, Zari Boss Lady pia akawa ameondoka na nini. Kuna kipindi mambo ya DNA haya yalinukaga kweli kweli. Wakawaga wamepimaga DNA watoto wote wa Zari Boss Lady. So unajua tena mastaa wanaogopa sana kupakaziwa watoto. Unaona bwana, hasa Diamond Platnumz ambaye alikuwa anahangaika kupata watoto, maana yake alipopata sasa Tiffah kampata na Nillan, maana yake maneno alikuwa ni mengi, oh, mpaka ziwa sijui nini nini, watoto sio wako. So ilibidi awapime DNA, wakampima DNA Tiffah, akampima DNA Nillan, na zote zikaonekana ziko safi, au sio? Sasa baada ya Zari Boss Lady bwana kuwa amekorofishana na Diamond Platnumz na kurudi zake South Africa, inasemekana Mama Dangote alitumaga daktari wake personal aende kwa Zari Boss Lady kule South Africa akampime, yani akachukue sample, DNA sample zile, nywele sijui kucha sijui nini za Nillan ili apime DNA kwa mara nyingine tena. Lakini alipofika kule Zari Boss Lady alikataa, akasema mimi hapana, mtoto wangu hawezi tena. Wakampima kwa mara nyingine. Kama wao wanaona huyu mtoto sio wa kwao, hawana uhakika, waniachie mtoto wangu, mimi nitamlea mwenyewe, sishindwi kumlea Nillan, unajua zile. Kwa hiyo alikataa na ilibidi wamuelewe. Si unajua tena Zari Boss Lady misimamo yake, ni mtu fulani hivi ambaye anajiamini, mwanamke fulani hivi ambaye akisema no ni no, yes ni yes. Kwa hiyo yuko hivyo, haogopi nini wala nini. Kwa hiyo yule daktari alirudi bila kitu, na akarudi akamfikishia Mama Dangote majibu kwamba bwana amekataa, amesema kama hamtaki kumlea basi mumwache. Unaona bwana, hawalazimishi kwamba eti mumlee Nillan au mtunze Nillan. Tunzeni yule ambaye mnahisi ni wa kwenu, ambaye ni Tiffah. Kama mnahisi pia na yeye sio wa kwenu, mnaweza mkaacha pia.